Thank you very much, Governor Mwangi wa Iria, Your Excellency. You have spoken from the heart and talked about your friend, our hero, our legend. Na hiyo mwito yako ya kwamba tuje Murang'a, najua ya kwamba tunangojea tu ukitupatia notice na siku tutakuja. Na hao ambao wako hapa kutoka Migori na wengine, si tutaenda Murang'a? Utaenda Murang'a? Na Murang'a pia wakuje kule Migori. Asante sana. Sasa naomba watu wa Kibuye Traders, mtu mmoja dakika 2 peke yake. Mko wapi? Mko karibu? Tunataka baada ya hawa mama apate nafasi ya kuwazungumzia. Hebu fanya haraka kidogo ndugu.
The governor of Siaya County, Mr. James Orengo, Mama Ida, we have come here from Kibuye as traders, and I see the procession is coming. We're only going to talk, it's only me going to talk. First of all, we have brought our condolence to the loss of the Baba because it came untimely. For that matter, as the chair of Kibuye Market, we decided to come here so that to bring our sorrow today. At least the other day you were so busy, we could not have time to talk to you. For that matter, I will just ask the master of ceremony. We have got only one gender, Nagragalo. Come, come, come.
Habari zenyu watu wote wamekuja hapa kwa boma ya mzee baba wetu Baba Raila Amolo. Tuko hapa kama Wakibuye wote, tumekuja kusema pole. Pole sana mama. Tuko hapa kama Wakibuye wa biashara wanafanya biashara huko Kibuye. Asanteni sana.
Majina ni Lilian Akeyo, Mama Janabi, mfanyabiashara Kibuye Market, nang'ang'ania kiti ya Chairlady Kibuye Market. Natimo mos maduong' ahinya ne wach tho mar baba. Kendo kwa biro wabiro ywak kaka Kibuye te mondo wakel kwe dala Jaramogi kendo ne johala ma Kibuye. Wan duto kaka jo Kibuye wakuyo kodu. Ero uru kamano.
According to the time, I think most of you would like to talk, but we are not going to talk. For that matter, I'm just closing by saying we have just brought our condolence that of what happened. For that matter, Mama, be just peaceful in your home here. God will reward you. And we know the Kenya as a whole, we are going to have another Baba. God will reward us. Otherwise, thank you very much.
Sawa, Jokibuye beduru abeda chiwo ma un go kama mano osewuoyo wabiro yudo time mar chiwo chiwo ma un godo. Chairperson peke yake na officials wengine hapana, hapana, salamu hapana, please. Yeah. Chung'uru kung'iyo kocha mondo mama obi ogo kodu picha achiel as a group. Weuru thuolo diere kama mama bire. Spread uru. Awacho ni suduru kocha, sud kocha unu sud koni, sud malo, please, songa juu, yeah. Sawa. Aya. Naomba Mr. Ndiege sasa mama anaweza kuja ili tupate kupiga picha. Ikwayo ni joma ni kage sud chien, sud chien mondo wa spread. Chung'uru kung'iyo kuma antie ni. E chung'uru kung'iyo koni, e kuma kamera nitie.
Haya. Haya, asanteni sana. Haya, wadhi wabeduru, wabiro chiwo gima wan go bang'e. Erokamano. Asante sana. Twende tuketi tafadhali. Twende tuketi. Naomba twende tuketi. Asanteni sana watu wa Kibuye. Governor, you can continue, sir.
Min Piny, we are continuing to receive delegations. I understand the Kibra people have arrived, if not all, but most of them. And the members of the County Assembly from Nairobi also have arrived, and I think they're at Kang'o Ka Jaramogi. So I was going to just suggest that you probably address the Kibra team with the MCAs when they are settled. But I understand the Kibra people have also brought some animals. Maybe after speaking to this congregation, you can go and receive the animals together with Kibuye. I saw some things from Kibuye. And then we'll resume when the members of the County Assembly are here. So without further ado, Min Piny, without further ado, I want now to welcome Min Piny to address this delegation, the various delegations as you are, and then have a little break and then we resume a little later. Min Piny, the floor is yours. Okay. I'm guided. We'll give this opportunity now to Jera. You should not go away. You're the one now to take over. I want to hand over the microphone to Mheshimiwa Ochieng Jera to now talk about the Kibra group that have come. And they should be asked to come here. Yo Kibra, kujeni huku, tunataka watu wasikilize. Please, kujeni. Ochieng Jera.
To our mother, Your Excellency, Dr. Ida Odinga, Your Excellency, Governor of Siaya, the Honorable Governor Wa Iria, and all the leaders present here today. We are here as Team Kibra. Naomba mkuje upesi kidogo manake kuna shughuli zingine pia. And you can sit anywhere of your choice. Chama Jakonia. Chap, chap. Haya.
Yes, naona watu wa Kibra wanaingia wakati mkubwa wao anaendelea kuongea. Na tafadhali hii salamu ya hapa mbele, hii salamu ya mkono direct, please. Let us avoid it. Maneno ya kuja mbele kusalimia wageni, mama ameketi, gavana ameketi, let us listen to the speeches that is going on. Watu wa Kibra, tafadhali karibuni kwa tent tuketi ili mheshimiwa aendelee na kuongea. Watu wa Kibuye tutulie tu, baada ya hii tutapeana zawadi na wageni wengine pia. Baada ya hii mama akishaongea mta present zawadi zenu. Asanteni sana.
Thank you so much. Now kwa njia ya haraka sana tumekuja hapa kukaa na mama chini siku ya leo ili kama wana Kibra Tupeleke risala zetu za rambirambi kwa mama wetu mpendwa Daktari Ida Odinga. Na kwa hivyo, kwa heshima, viongozi wote wa Kibra ambao wamekuja siku ya leo hapa, nitaomba msimame, msimame muonekane na mama, msimame kila mtu popote mlipo. Please let's be upstanding. Mama, this is Team Kibra. Hawa ndio watoto wa baba kutoka Kibra. Nimewashukuru sana kwa kuja nyumbani hapa kukaa na mama wetu. Asanteni sana. Jowi! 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 Baba Jowi! Erokamano. Erokamano. Thank you so much. Mama, kwa hawa watoto wako kutoka Kibra pia wameandamana hapa. Niko na chairman wa Kibra tena MCA, nominated MCA Jekonia Junga ako hapa. Niko na Mheshimiwa Rosemary Masiza ako hapa. Amuonekani na mama. Niko hapa na komanda Mheshimiwa Lawrence Odhiambo wa Sarang'ombe. Kwa hivyo mnikubalie tuichape mara moja haraka haraka, juu wageni ni wengi. Mtakubali hivyo? Basi kwa heshima hiyo mama, hapa sitaki kuongea mengi manake tuna viongozi hapa. Mimi tu ni moderator. Naomba Masiza kwa heshima njoo dakika moja tu, 1 minute. Tafadhali. 1 minute mama. Najua time. Thank you so much. Thank you mama.
Wana Kibra, viongozi wote na mama na viongozi wote, habari zenu? Habari tena. ODM! ODM! Mimi kwa majina naitwa Rosemary Masisa. Mimi ndio chair lady Kibra na tena ni mheshimiwa wa Makina Ward. Ningeomba kusema hivi, nitaenda haraka sana. Nitaenda kwa mambo ya unity. Unity ya Kibra tuta remain vile baba alituweka, tuwe na muungano under my leadership. Mimi kama mama sitakubali Kibra itawanyike. Nitasimama hapo kama mama. Mama hatutakulet down, sababu sasa wewe ndio umebaki baada ya baba. Ninawaomba tu tushikane hivyo, na tumekuja kutoka Nairobi kusema pole kwa baba yetu Raila Amolo Odinga, our prime minister. Tulikuwa tumempenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi, lakini tunamwacha kwa mkono ya Mungu, si ndio? Kwa hivyo sitaenda kwa mengi, ni unity peke yake na pledge. Mungu awabariki.
Asante mama wa Makina, Rosemary Masiza. Huyu ndio mama peke yake ana bahati. Yeye ndio baba alikuwa anampigia kura Makina. Mama Masiza huyu. Thank you so much. Nimeambiwa hivi ati watu wa Kibra mtoka mbali kuja hapa. Nikubali mama mmoja na mzee mmoja aongee. Si ni sawa? Sasa haya, sawa sawa. Mheshimiwa Gora kwa wapi? Haya, njoo.
Mama Ida, all protocols observed. Tumeleta pole zetu madhe. Tumeleta pole zetu nyumbani. Leo tumefika. Salamu alaikum. Mama Ida, leo tumefika nyumbani. Tunamlia baba na tumekuja kuomboleza baba na kukuja kukupatia pole. Baba alikuwa baba wetu Lang'ata. Alitushikilia Lang'ata, na alipokuja Kibra alitushikilia, tulikuwa kati ya walala hoi na wale tajiri. Na baba alihakikisha kwamba ameinua wale walala hoi. Ile legacy baba alituachia, alimaliza shida ya shamba Kibra. Ile kitu tunataka ni maendeleo. Tuko na social housing inaendelea, ni legacy ya baba. Watu wa Kibra wamepata manyumba na bado inaendelea. Na tunahakikisha wakati mambo ya Kibra yote itaisha, ile jeshi ya baba wamesimama na baba yeye siku zote, si lazima wapate haki. Kwa hivyo mama, tunataka utushikane na sisi ili tupige hatua tukienda mbele. Sisi kama jamii ya minority ya Wanubi, Baba alitushika mkono na tulipata ma MCA wangapi? Watatu. Sisi tuko katika chama cha ODM, mimi ni naibu chairman ya chini ya Jaconia, na tunasema kwa sasa si tuko na nguvu kwa sababu baba alituacha na akatupatia mwelekeo, na tutachunga bedroom. Tutachunga bedroom, si ndio? Kwa hivyo umoja wetu ndio nguvu wetu. Shukrani.
Asante Mheshimiwa Gore. Na hapo hapo niseme ya kuwa hapa chama cha ODM ina jamii zote kule Kibra. Hata hapa tuna jamii ya Wanubi wamefika hapa, naomba wasimame mama aweze kuwaona. Jamii ya Wanubi. Wonderful. Thank you so much. Asante, asanteni sana Jamaldin wote. Naomba niite kijana kwa niaba ya vijana, Eli, Deputy Youth Leader.
Thank you very much. To the family of our father, Baba Raila Amolo Odinga, we have come here to mourn with you as the people that Baba has been taken care of. We were saddened, but we know where Baba has gone to. My appeal to our team, that is the Kibra, is that we should remain united and ensure that Baba's legacy is taken to the end. I want to plead to the entire team, and I want to tell you, Mama, that we respect you because it is you who made us succeed through Baba. You took care of him. Some were saying that you are a bit cruel, and you are being cruel. Help us take care of the enigma, Raila Amolo Odinga. I must say that one. So continue being that way so that we, your children, are also taken care of. Mama and the family, we are very sorry. We have lost Enigma, a person who was always defending us as the people of Kibra. We have lost a defender. I'm lacking words to express the achievement that we have received from Baba. So Baba has helped a lot of people, and we are requesting those who have succeeded through Baba to take care of the people of Kibra, because that is what Baba wanted. Thank you very much. Because of time, I'll not say a lot. Mama will continue respecting you, and we respect your family, because majority of us have benefited from our enigma, Father Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Thank you, Eli. That was powerful, Eli. Now, because of time, allow me to invite a lady, Shida. Kindly come and talk on behalf of our ladies. Karibu mami.
Wamama, viongozi wote, all protocols observed. Ladies and gentlemen, wana Kibra hoye! Hoye! Kwa majina naitwa Amina Adam. Mimi ni Mnubi from Ahero, mama. You remember me? Okay. Okay, I'm also representing the special groups in Kibra kwa constituency. So mama, tumeleta nini yetu, tumekuja kuomboleza na wewe na tumeleta rambirambi zetu kutoka Kibra na especially kwa community ya Wanubi. Wamesema we represent them, tukwambie pole sana sana sana. They would not, well, they didn't have the opportunity to come, but at least we have come. So I'm conveying the condolences from the community and everybody in Kibra. Baba worked with us a long way na hatuwezi kusahau na tutaendelea kumwombea kaburini. The only thing that is remaining now is to pray for him. Mungu amweke mahali pema peponi, na tunamwombea hata, tunaomba hata familia yake, Mungu awabariki. Asante sana.
Asante sana dada Shida.
Yes, Mheshimiwa, fursa bado ni lako, lakini naomba hivi, driver wa gari nambari KDG 442M umezuia mgeni wetu mashuhuri kabisa ambaye amekuwa na sisi kutokea asubuhi.
The driver of the vehicle number plate KDG 442M, please nenda kwa gari utusaidie ili mgeni apate kuondoka.
Thank you so much. Now, kwa sababu ya muda, hawa waliongea walikuwa wanawakilisha viongozi wetu kutoka Nairobi. Si ni sawa? Sasa mnikubalie nikaribishe Mheshimiwa Catherine Okoth ambaye ndiye chair lady kwa sasa ya chama cha ODM Nairobi County. Karibu mheshimiwa.
Adwa dhiyo to pod aluor. Adwa dhiyo to pod aluor. Baba iwe Kibira nang'o? Baba iwe Kibira nang'o? Wuon Fidel iwe Kibira nang'o? Baba iwewa gi ng'a? Kibira iwewa gi ng'a baba? Jowi! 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 Mama, gavana wetu, all protocol observed, watu wenzangu wa Kibra, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi yangu ni machache. Tangu baba yake mimi niko hapa na niko na uchungu sana. Uchungu yangu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Na mimi naomba hivi, baba, mama, acha nikwambie, baba alijua kifo yake. Kwa nini baba alijua kifo yake? Baba aliweka deputy party leader tatu. Abdulswamad akaweka Mombasa, Osotsi Mluhya, Simba Arati Mkisii, Chairperson Gladys Nyasuna Wanga Mjaluo. Amewakilisha ama hajawakilisha? Sasa baba alijua, akaweka mpangilio wake vizuri. Sisi hatuko mbaya, tumeachwa vizuri sana. Governor Orengo ako hapa, simemwona? Dongu nene, dongu ngetije, dongu ngekakutiyoga, dongu nochako chon. Nyatieng' wakwai, kik iwe Kibira. Magi jo baba, wadong' kiye. Nyatieng' konywa, kik wadong' kiye. We wachop Kanaan kuma ne baba oterowa. Mogik atero ne mama. Mama, mama na. Kukia an e nyathi makayo e odni. Kukia. An e nyathi kayo e odni. To mama nigo kura Kibira. Mama kik ilok kuchi. Mama in ema Kibira go kura. To waneno baba. Mama sai, bed kodwa Kibira. Mama ritwa. Wan kiyewa duto. Wamede uru mana gi rit. Akwayo ni agone gavana Orengo erokamano nikech chopo mondo wachopo ka gavana Orengo lwete nitie. Ok kamano. Donge nwaduoko erokamano. Oriti uru, wanere uru Kibira, wadhi uru sani.
Haya. Maana Mheshimiwa Catherine Okoth, eh? Asante sana chair lady. Haya. Iyo mapiyo piyo uyie aluong Komanda ma Kibra. Mheshimiwa Lawrence Odhiambo, MCA Sarang'ombe Ward, dala mar Kibra. Osiepa bigie kan baba. Bigie kan baba. Jowi! Jowi! Haya, koro giene. Wende wende nika.
Jowi! Jowi! Hey! Hey! Agwambo Tinga. Agwambo Nyang. Agwambo Simba. Hey! To kuma mit no to yier no omi ang'o? To kuma mit no no yiero omi ang'o? Jowi! Kuma mit no to yiero omi ang'o? Kuma mit no to yiero ang'o? Tin wajunye ko tin wachame gi yier. Walunye ko wachame gi yier. Jowi! Jowi! Dhako nyuolo chuore. Dhako nyuolo chuore. Idwa nyuolo dichuo.
Dichuo. Aye Junior. Raila Junior. In makoro wei dala ka. Ritnwa mama. Dhako konyuolo dichuo, konyuolo wuowi to nyuolo na chuore. Dhako konyuolo wuoyi to nyuolo na chuore. Ilicha koro nyuolo nwa wuoyi. Junior Odinga ema koro dong' e dala ka. Ber koso ok ber? Ber koso ok ber? Jowi! Jowi! Erokamano. Iluonga ni Lawi, Commander. An MCA ma Sarang'ombe Kibra. Bedroom mar ng'awa? Baba. Main bedroom mar baba. Sama baba nyocha ni kod mama e ot kucha ni main bedroom an arito gi lodhni oko. Emomiyo abiro gi lodhni. Ma luth madhi arito go baba. Jowi! Ma luth madhi arito go baba. Keni bedroom ka akiwa bedroom niko nje, ukikuja hapo shauri yako. Jowi! Mama pole. Pole sana. Baba wewa. Litnwa. Tumekuja kushuhudia tu kama wale Wayahudi ambayo walienda kushuhudia Jesus wakati alikuwa amekufa. Tumekuja kama wana Kibra kushuhudia. Tungekuja sisi wote. Kibra no pongo dala ni mama. Magina basi sadeke kende mobiro kaegi. To biro kae mna kiwinjo kama mheshimiwa wacho because of James Orengo kod PS Omolo kod Simba Arati. Maga manyo bet piny kaka waheshimiwa kaka wan kaka kae bodhi bomiwa buses mineno mwabiro kaka kae. Kod kaka jogi nyalo yudo pi modho kabiro kae. Omiyo waduoko nu erokamano. Mama wadhi luori. Wadhi medo luori. Ya mwisho. Ya mwisho. Direction bado itatolewa wapi? Hapa. Direction bado itatolewa wapi? Hapa. Direction ya hii Kenya itatolewa wapi? Hapa. Na tunawaambia direction ya Kenya itatolewa wapi? Hapa. Wasika chake. Tumeanza. Wadwaro mako mar ODM kaka wasemiyo Kingpin marwa mar Luo kaka mar ODM en ng'ano? Oburu Odinga. Uyie koso ok uyie? Mano dalawa kae. Mano gino ni dalawa ka. Onge kuma dhiye. Hakuna mahali inaenda, ni hapa. Kama ingekuwa mambo yangu hata hatungeenda Mombasa, ati tunaenda for ati ODM 2020. Tunaenda kufanya nini Mombasa? Tunaenda kusherehekea nani? Ni vile mmepanga, lakini kama ni mimi, mimi naomba kama ingekuwa ni mimi, hatungeenda kucelebrate mambo ya ODM Mombasa. Bado we are still mourning Jakom. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kucheza pale ama tunaenda kusherehekea nini? Na watu wana mourn Jakom. Sasa tumekuja kulia hapa. Tunaenda kufanya nini Mombasa? Mmepanga sawa, lakini hiyo ni maoni yangu. Kama ingekuwa mimi, hiyo maneno ya Mombasa ingekanseliwa kabisa. Gino podi chunywa ka. Wadhi celebrate ang'ono Jakom podi kunindo, pod kudni pok ochamo kata Jakom loka. To wan wadhi celebrate, adhi wa celebrate ati ODM at 20. To wuon ODM to onge, onindo. Awachonu, nimewambia ya kwamba hiyo mambo ya ODM at 20 Mombasa, mimi kama Lawi nimekataa. Mimi nimesema kwa sababu tunaenda kulia pale ama tunaenda kusherekea nini? Na mwenye party hayuko. Podwa yuwa. Ningeongea sana lakini poleni kwa hayo, lakini hiyo ndio msimamo wetu kama na Kibra. Tungepatiwa time ili tumuunde Jakom. Lakini mambo ya kwenda Mombasa at ODM at 20 na bado Jakom hata 2 weeks ijaisha ati tunaenda kusherehekea ODM at 20. Tumekataa sisi kama wana Kibra. Si ni ukweli? Wana Kibra sisi tumekataa. Wasongeze mbele huko. Bado tuko na uchungu. Hatutaki kwenda kucelebrate mambo ya ODM at 20. Bado wacha tulie Jakom. Kwanza tunaomba, asanteni.
Wawiso hoye! Kibra hoye! Baba hoye! Asante Mheshimiwa Lawi. Mama, kwa ruhusa yako, kuna warembo wako Wewe mwenyewe ulitengeneza, ukawalea, ukaweka mpaka mahali umefika. Naomba tuweke mkono waone. Mama Kadudu kuja mbele hapo uonekane. Monica Meo simama. Wale ma oldies. Warembo wa baba naomba uonekane na mama hapo. Hapo tutaki mwende kwa mbele. Hapa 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 hapa. The oldies, where are they? Warembo, warembo, the oldies. Hapo hapo. Haya, mama kwa ruhusa yako. Magi min mipidho. Kendo miloso gi. Agombo ni ginenie kamae kaber yawa. Unene, umor, mumefurahia. Mama ako na nguvu. Jowi! Jowi! Erokamano mama. Thank you so much. Haya. Mama, kwa ruhusa yako, ijapokuwa nimeita waheshimiwa wote, ibiro nega kokiyie na mama na. Nyathini mon ka iluongo Jamaldin. Jamaldin njoo. Obia chairman ako wapi? Obia ako wapi? Haya. Mnikubalie tu hao wawili kwa niaba ya Gore ni kiongozi wa chama. Gore ni kiongozi wa chama. Jamaldin kiongozi wa jamii wa Nubi. Nimesema wawili. Please, thank you.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amani ya Mungu iwe nawe. Kwa Mama Ida, Gavana Orengo na wabunge wengine na waheshimiwa, all protocol goes up. Sina mengi ya kusema kwa sababu leo si siku ya kusema, ni siku ya huzuni. Kwa sababu ya huzuni ambayo tuko nayo, hatutasema mengi. Tumekuja kuomboleza kwa niaba yetu sote wa jamii wa Kibera na wengine. Tumekuja kusema pole sana mama, pole sana familia, pole sana kwa kila mtu, na hata mabarua tumeandika ziko ofisini ya condolence. Ila kawaida ya kitu tunashikanisha moja mbili. I want to address Mheshimiwa Orengo, the senator, with all due respect. In 2010, I believe, when Raila was the prime minister, we met with you and Raila and the other ministers, and he gave you direction that Kibra be gazetted immediately. And we met with you the next week after that one, and Kibra Nubian Village was officially gazetted. Our tribute to Right Honorable Raila Amolo Odinga for having protected this very small, small tribe. Hii ni moja katika sifa zake Raila. Namba 2, kwa Mama Ida, tumewahi kushirikiana kwa vitu mingi na tunaomba wewe ndio mama, sisi ni watoto, tushike mkono mama, tuendelee na safari ambayo baba ametuachia, kwa sababu baba ameenda, ametuachia mama, na sisi vijana tuko. Kwa hayo machache, tunaomba maendeleo na tunaomba ushirikiano na umoja. Asante sana.
Kwa mama, Governor Orengo and all the protocol observed. Kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Woodley and the entire Kibra, tafadhali mama, pokea condolence yetu kama mahali baba alikuwa anatoka. Ile kitu mimi ningekuomba kama Obia ni kwamba baba, wakati maneno ilikuwa ngumu, tulikuwa tunakimbia pale Karen, na kwa sababu tumekuwa rafiki ya nyumba yako, tafadhali tukikuja mama, tunakuomba utufungulie mlango. Asanteni sana.
Naomba tu kwa dakika chache, mimi kama Mbaka tulianza naye, lakini tumeshukuru Mungu tumefika hapa. Naomba tu Mungu ambariki na hii famili iwe mkononi wa Mungu. Asanteni.
Wonderful. Sasa naamini kila kiongozi kutoka Kibra ameridhika. Kwa hivyo kwa heshima naomba nimkaribishe chairman wa Kibra, Jekonia Onyango, youth leader.
ODM. ODM. Asante sana kwa mama, Na gavana wetu na wageni wote ambaye tumekutana leo, hamjambo. Oh, mimi sina mengi sana kuongea juu ya Jakom, juu mzee is my mentor in politics. Na pale nimefika because of mzee. So mimi kile kitu naweza sema sana sana about mzee, bado sina nguvu ya kuongea mbele ya mzee. Hiyo ndio sababu naendaga pale kwa kaburi, nakaa hapo karibu 2 hours. Nikishaiona hiyo kaburi, narudi kwangu huko Nyamonye. So mama, mimi nakuomba vile wenzangu wameongea, siwezi enda zaidi ya hapo juu yale mzee amenifanyia ama amefanyia watu ya Kibra wenzangu iko kwa roho yetu, na nafikiri pale popote muko watu ya Kibra mnajua yale mzee ametufanyia. So mimi naomba Mungu kabisa, juu Mungu ndio mwenye uamuzi. Vile aliamua mzee aende apumzike, wacha wakaji wa Kibra tufungulie mzee aende na roho safi, na sisi naye pia tuko nyuma yake. Hiyo ndio njia. Sina mengi ya kuongea mama, nimesema asante na asante sana.
Asante Chairman Jekonia. Salimia mama wetu. Haya. Watieko niya. Watieko kama ikoro. Mama, kama wachungie kawuono ni amor kendo apakora ni kane pod watindo tulikuwa tunakuja kwa nyumba yako kila siku kuona baba, na hakuna siku ulisema tokeni nje kwa nyumba yangu. Ulitukaribisha, ulitupenda, ulitushika mkono, na mpaka leo Kibra imefika mahali imefika kwa sababu wewe roho yako ilikuwa ni kubwa. Kama watu wa Kibra tunasema asante, Mungu akupatie hiyo nguvu uendelee kushikilia wengine hivyo hivyo. Mama, jambo lingine, kama si wewe umoja wa nchi haingeonekana. Mama, nakuomba, hapa kuna Senator James Orengo, mtume. Baba aliunganisha Kibra ikawa kitu moja. Baba aliunganisha Nairobi ikawa kitu kimoja. Baba aliunganisha Kenya, Kenya ikawa kitu kimoja. Tangu baba akufe, watu wetu hawajakuwa pamoja, manake wana huzuni na wana shida mingi. Naomba Gavana Orengo, chukua jukumu lako. Watu wa Kibra kama wataungana, viti zitaenda zote, zitapotea zote. Viti ya bunge itaenda, za MCA zitaenda. Si ni kweli? Lazima tuungane kama wana Kibra ili jamii zote zishikane pamoja. Na ndio maana yake tuliamua kama MCAs wa Kibra tukasema Mheshimiwa Lawi, Mheshimiwa Jekonia, Mheshimiwa Catherine Masiza, tukae chini. Tukaenda kwa Mheshimiwa James Aggrey Orengo, tukaongea na Mheshimiwa Raymond Omolo na tukaongea na Simba Arati. Kwa kweli mbele ya Mungu, Mheshimiwa James Orengo, umefanya watu wa Kibra wamefika Bondo wakaona mahali baba amelala. Mungu akubariki. Mheshimiwa Simba Arati, umefanya tumefika hapa Bondo na Raymond Omolo. Ijapokuwa amekuwa na changamoto jana, jana walitoka Nairobi asubuhi kufika Kisumu walichelewa, gari ilikuwa imeharibika. Sasa wanalala Kisumu huko juu, wamekaa mpaka asubuhi, tuliwapanga vizuri na ikaisha yote huko. Gavana, na kuomba nitakuwa na kando. Awacho kawacho. Awacho kawacho. Mogik. Mama, Kibra en kari. Kibra en kari. Kama wacho na wadhie, wabro dhie. Uyegi mano. Kibra alikuwa mama, si ndio? Baba alikuwa mbunge, mama yuko hai. Akisema njia ni hii, ni huko huko, si ndio? Mmekubali, mmekataa? Uyegi mano. Mmekubali hivyo? Mama akisema ni huku, akisema ni huku, ndio hiyo. Lakini Kibra lazima iwe moja, tushikane pamoja kama jamii moja. Mama erokamano. Mama erokamano. Ngeni all awegi mano. Mama